Na jinsi ambavyo anamjua ndugu yetu Dida. Mama, pole kwanza na msiba.
Asante.
Kwa ufupi, wewe umemtambuaje Dida na safari yake ya utangazaji mpaka kufika alipofikia leo?
Mimi Dida nimemkuta kwenye kazi yake ya utangazaji alipokuwa Times, ndo tumeanza kujuana, na kwa sababu mimi nilikuwa ni msanii, akaanza kunitafuta, tukawa tunatafutana, tunafanya kazi kwa pamoja kwenye shughuli mbalimbali mpaka kufikia hiyo.
Na taarifa ya msiba kwa mara ya kwanza ulisikia ukiwa wapi wewe?
Nilikuwa niko nyumbani kwangu usiku, nimesikia habari ya msiba. Mwanangu alinipigia simu na mwanangu mmoja pale ndani aliniambia kaona matangazo, lakini nikawa bado sijaamini. Zura akanipigia simu akaniambia mama yuko Sumbawanga huko, mama Dida amefariki. Nikajua.
Pole sana, pole mama. Na kikubwa ambacho tunatamani kujua kutoka kwako, wengi tumemfahamu Dida kupitia Mashamsham, wengine tumemfahamu kupitia Times FM, na wewe kwa maelezo yako ni muda mmeanza tokea hapo ulipoingia kwenye taalam mpaka kufikia hivi leo. Una nini hasa cha kuambia watu ambao wanamjua Dida kwa uchache? Hebu tuambie kwa undani wewe unavyomjua Dida, roho ya Dida na undani wake, jinsi ambavyo anasaidia kuanzia alipokuwepo Times FM mpaka kufika Wasafi TV.
Kusema kweli, kwa sisi watu wa taarabu ametusaidia sana riziki zetu kuwa nyepesi kwa upande wake. Ni mtu mmoja wa promotion, alikuwa anafanya promotion sana nyimbo zetu. Alikuwa anatutangaza sana kwenye majukwaa na kwenye sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu ilikuwa ndio kazi yake na ndio shughuli yake. Na alikuwa anaifanya kwa ufasaha mpaka ndio maana watu wengi wakamjua mpaka nje ya nchi, Mombasa, wapi wapi watu wanamjua Dida kwa sababu ya kazi yake. Alikuwa akifanya kwa ufasaha. Na kwa kusema kweli, umaarufu wetu wengine umezidi zaidi kwa ajili yake. Bila kutangazwa, bila kufanywa promotion huwezi kuwa maarufu. Dida amechangia, ndo amechangia sana sana riziki zetu, vipato vyetu. Amechangia sana.
Una nini cha kumuenzia bibie Dida ambaye kwa sasa ni marehemu aliyetoka katika ulimwengu huu, na kipi ambacho unaweza kuwasia watangazaji na watu wote wanaompenda Dida kutokea hapo awali mpaka hivi sasa?
Nasema watu wote wanaompenda Dida wamwombe dua. Hicho ndo cha zaidi sasa hivi. Dida hahitaji kitu chochote. Hahitaji nguo, hahitaji keki, hahitaji nini, hahitaji chochote. Anahitaji dua, dua zaidi. Dua zaidi.
Tumeona ameacha mtoto mmoja wa kike na anasoma bado, na kila siku akiwa kwenye interview, kwenye kila namna ambayo anaweza kutaja, anasema moja kati ya kitu kikubwa anachotamani kukifanya kwake au chance anayotamani kuifanya kwake ni kwa sababu ya mwanae kusoma, na ndio maana anapambana zaidi. Tumeona wengi wamesema, Mzee Yusuf amesema ataweza kujitolea kama ikitokea basi wote watajichangia. Wewe kwako una nini cha kumwambia mtoto wa marehemu Dida?
Kwanza nampa pole mtoto, kwa sababu mtoto kuondokewa na mama, mama ni kitu kikubwa sana duniani. Hakuna kitu kingine kama mama. Ukiondokewa na mama na bado ukiwa mdogo hujaweza kujitegemea, ni mtihani. Lakini Dida ana familia yake, ana watu wake, wana uwezo japo mdogo, lakini wataweza kumsaidia. Najua wataweza kumsaidia mtoto na mtoto ana upande wa kwa babake. Lakini pia sisi tupo, kukuwa na lolote tunaweza kuchangia kwa hali na mali kwa ajili ya Dida. Tupo. Mama zake, bibi zake tupo. Tukiwa tunaweza kuwachangia wengine, tushindwe kumchangia mwanae, haiwezekani. Tunaweza. Kwa ushirikiano wetu tunaweza.
Pole sana mama.
Mama, pengine unatamani vijana wajifunze nini kutoka kwa
Tujifunze mengi. Dida alikuwa mchapakazi hodari. Dida alikuwa ameweza kutusimamisha sisi na riziki zetu. Wengi wao wakapata riziki kutokana na kazi yake anayoifanya. Tujifunze pia kutokuwa na kiburi. Vijana mjifunze kutokuwa na kiburi kwenye kazi zenu. Dida alikuwa hana kiburi kwenye kazi yake, akitupokea na Tukifanya naye kazi vizuri, tujifunze, kifo ni funzo. Sisi wanadamu na hasa sisi Waislamu, kifo ni funzo kikubwa, si Waislamu tu, hata Wakristo, kifo ni funzo. Kwa hiyo na nyinyi vijana na sisi wote tujifunze kutoka kwa mwenzetu. Leo kwake, kesho kwetu sisi. Tuondoe kiburi, tuswali, tumuombe Mwenyezi Mungu. Kazi zenu fanyeni, lakini Mungu ndo kila kitu. Hakuna kingine zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujifunze. Hilo ni funzo kubwa sana kwa mtu wako wa karibu akiondoka, ni funzo kubwa sana kwetu. Kifo ni funzo kubwa sana.
Shukrani maana pole pia kwa msiba.
Haya.